Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapendwa wafuatiliaji wa darasa yetu hii ya Matnu Zubadi hapa Parungu Online 2, ikiwa leo tuko katika ukurasa wa 7, tunaanza beti ya juu kabisa isemayo munfaridun bil khalqi watadbiri. Munfaridun bil khalqi watadbiri, ni mwenye kupwekeka kwa kuumba na kupangilia. Jalla anishabihi wanadhiri, ametukuka na kutakata na wakufanana na mfano. Allah subhanahu wa ta'ala ni munfaridun, anaumba yeye mwenyewe peke yake, hakuna muumbaji mwingine. Ikawa sasa hawa wazungu hawa wameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Allah, alafu hawa Waarabu labda wawe wameumbwa na mwingine, wale wa China wawe wameumbwa na mwingine, au wanadamu wote wameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pengine hawa wanyama wameumbwa na hawa ndege labda wameumbwa na, yani kukawa na vitu vya namna hiyo. Haliko hivyo jambo, bali yeye ni munfaridu. Au pengine hapo hapo katika kuumba, wote kawaumba yeye, lakini sasa anakuwa na ile support, wasaidizi na nini? Hapana. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowazungumzia wale waliopituka mipaka katika baadhi ya Makuraishi, mmoja katika wao akamwambiaje? Dharni waman khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda, niacheni na yule ambaye nimemuumba wahida, nikiwa peke yangu. Hayyun muridun qadirun allamu. Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake yu hai na ni muridu, muridun ni mwenye kutaka, qadirun mweza, allamu ni mjuzi. Lahul baqa wassam'u, ni kwake yeye kusalia. Maana si kwamba leo yupo kesho hatokuwepo, si kwamba leo yupo kesho kutwa ataondoka. Wasamu na usikivu, walkalamu, anasikia na anazungumza, sio bubu Allah subhanahu wa ta'ala. Kalamuhu kawasfihi alqadimi, maneno yake ni kama sifa zake za tangu, sifa zake za tangu. Maana yake maneno kwake yeye ni miongoni mwa sifa zake za tangu, kama inavyosemwa qaimatun bidhatihi ta'ala, maneno yake ni ya tangu. Lam yuhdith almasmu'u, lam yuhdith almasmu'a lilkalimi, hakuyazusha haya yenye kusikiwa kwa kalimu. Nabiullahi Musa alayhi salam wakati anakwenda kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, wakallama Allahu Musa taklima, haina maana ile siku anazungumza na Musa ndio kuna neno analiumba pale Mwenyezi Mungu amtamkie Musa. Kuna neno analifikiria alafu anapata jawabu, ngoja nimwambie hivi. Iwe sasa neno lile ndio limeundwa siku ile, liwe neno ile ndio limezuka siku ile. Lam yuhdith almasmu'a lilkalimi yuktabu fi lawhi, maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala yanaandikwa katika lauhi lmahfudh. Wa billisani yuqra, na kwa ulimi husomwa. Wa billisani yuqra, na kwa ulimi husomwa, yanasomwa kwa ulimi. Kama yuhfadhu bil adhhani, kama ambavyo yanahifadhiwa kwenye akili. Kwa anasema hizi ni namna za kuyadhibiti maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, yanaandikwa katika lauhi lmahfudh. Bal huwa Qur'anun majidun fi lauhin mahfudh inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sasa huko kuhifadhiwa, sehemu ya kwanza kabisa ni katika lauhi lmahfudh, lakini wabilisani yuqra, na pia Qur'ani au maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala husomwa kwa ulimi. Ndio maana yanasemwa sehemu mbalimbali, madarisi, misikitini na wapi. Lakini pia kama yuhfadhu bil adhhani, kama ambavyo maneno hayo hayo ya Allah subhanahu wa ta'ala yanahifadhiwa kwenye akili. Na wako mahufadhi, walillahi alhamdu, watu wanatengeneza vikao mbalimbali vya kushajiisha watoto waliokuwa wamehafidhi na watu wazima waliokuwa wamehafidhi Qur'ani waje kusoma Qur'ani mbele za watu, jambo ambalo linawatia nguvu wengine nao waweze kufanya kama hivyo, ikiwa ndani yake kuna fahari, ndani yake kuna kuenzi na kuulinda Uislamu wetu, kwani Uislamu wote uko katika Qur'ani. Imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaykum wala hum fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Sasa ni kuanzia mtume Nabii nani, Nabii Adam alipewa mwongozo aliopewa, lakini mwongozo huo huo ndio mpaka akaja akapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hudan lilmuttaqin. Ukiingia ulama watakwambia nini maana ya muttaqin na nini maana ya kutajwa muttaqin, maana yake ni hudan linnas. Na ndio maana sehemu nyingine Mwenyezi Mungu akasema moja kwa moja tu hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan. Kwa hiyo unakuta kwamba Qur'ani ni huda linnas. Kwa sasa inapohifadhiwa Qur'ani, maana yake sasa watu wameuhifadhi uongofu wao na mwongozo wao, kwa hiyo wataishi wakiwa na amani. Arsala rusulahu bimujizatin dhahira, amewapeleka mitume wake kwa miujiza iliyokuwa wazi, lilhalki, kwa viumbe, bahirati, iliyo dhahiri, iliyo wazi kabisa. Wa khassa min bainihim Muhammada, na akamuhusu kati yao Muhammadi. Falaisa ba'dahu nabiyun abada, hapana baada yake mtume kabisa milele. Amemhusu Muhammadi kuwa ndiye wa mwisho. Kwa hiyo baada ya mtume Muhammad hakuna mtume mwingine milele. Fadhalahu ala jamii man siwa, amemfadhilisha Muhammad juu ya wote asiyekuwa Muhammad. Mtume wote wamezidiwa na mtume Muhammad. Iko kawaida ya kuzidiana madaraja kwa watu wa kawaida, lakini hata mitume Mwenyezi Mungu amelithibitisha hilo katika Qur'an, Sura Al-Baqara akasema, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allahu wa rafa'a ba'dahum darajat wa rafa'a ba'dahum darajat, kuonyesha kwamba wanatofautiana daraja, na hizo daraja mwenyewe akazisema minhum man kallama Allahu, sawa, wa rafa'a ba'dahum darajat wa ataina Isa ibn Maryam albayinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Kwa hiyo kila mmoja kuna jambo lake ambalo kwa hilo inaonekana ni mazia dhidi ya wengine, lakini kuna topu sasa ambaye yeye kawazidi wenzake wote bilkullia, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadhalahu ala jamii man siwa fahuwa shafiu wal habibu lililah, yeye Mtume Muhammad ndio muombezi na yeye ndiye kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Baadahu fal afdalu, na baada ya Mtume Muhammad viumbe waliobakia, basi aliyekuwa mbora as-Siddiq ni nabii ni Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Wa baadahu, na baada ya yeye Mtume Muhammad, fal afdalu Siddiq wal afdalu thani, na mbora wa pili ukitoka daraja la Siddiq, anayefuatia tena kwa ubora wa daraja Al-Faruq ni Al-Faruq Sayyidina Umar bin Khattab anafuatia katika daraja, na ndio maana tumependekeza kufanya darasa ile ya Tarikhul Khulafa, ili mtu akioanisha haya ambapo mtunzi wa kitabu hiki ni mwingine, ni mtu mwingine, akienda akiunganisha yale ya kwenye Tarikhul Khulafa ambayo mtunzi naye ni mwingine, na akiunganisha na ya kwenye vitabu vingine, anaona kabisa kwamba kweli huyu bwana Abubakari alikuwa na kila sababu ya kutajwa kwa utajo huo, kwa sababu hakutajwa na mtu mmoja wala hakutajwa na mtu mwingine tu mwenye hisia yake mbali, lakini pia na Sayyidina Umar bin Khattab. Ya kule tutawatambua namna ambavyo wametajwa kama utajo huu na kuona kabisa maneno ya kutilia mkazo. Uthmanu baadahu, Sayyiduna Uthman naye anafuatia kwa daraja baada ya Umar. Kadhaa Aliyu, kama hivyo naye atamfuatia Ali. Fasitatu albaquna, kisha wale sita waliobakia. Sita wapi? Katika wale watu 10 ambao ni mubasharatu biljanna, wale mubashirina biljanna. Kuna watu ambao ni wenye kubashiriwa pepo watu 10. Sasa katika hao unawatoa hawa wanne, kisha waliobakia ni wale sita katika ubora, sawa eh? Albadiriyu ambao ni badiri vile vile, watu waliohudhuria vita vya Badri. Washafii wa Maliku wa Nu'man, na Shafi na Maliki na Nu'man, wa Ahmad ibn Hanbal wa Sufyan, na Ahmad ibn Hanbal na Sufyan, akimaanisha kwamba na Shafi, Imam Shafi naye ana daraja kubwa sana kwa ubora, japokuwa Imam Shafi huyu huyu ndo ambaye anakuja kupigwa vita na watu fulani. Hawa watu ambao wana ugomvi na kina Saidina Abubakari, wana ugomvi na kina Saidina Uthmani, watu hao hao wana ugomvi na Saidina na al-Imamu Shafi, tena hawana adabu naye hata kidogo. Aweza kuthubutu mtu tu katika sisi ambaye yuko hapa pengine anakula bada lake huko na miogo, kwa sababu kawa tu anaitwa ni shekhe, na yeye naweza kumsikia na maudhui yake anazungumza, na mwisho namsikia kabisa akwambia maudhui yetu leo itaishia hapa katika kupaka miguu au kuosha, lipi muhimu? Lakini kesho inshallah ndio nitakuja kumshika shingo Shafi katika neno lake lile la kusema waoshe sio. Yaani mtu anaonyesha utovu wa adabu kwa mtu ambaye hafikia hata ushuri katika kile ambacho Allah alimruzuku al-Imamu Shafi rahimahullah. Kwa ni kuonyesha tu kwamba, na hii ni tupe funzo kwamba itikadi nyingi katika itikadi ambazo zinaunganishwa na Uislamu, itikadi hizo zimekuja, lakini sababu, yani utakuta msingi mkubwa ambao kama vile ndio kanuni ni kukosea adabu waliotangulia. Hata hawa wengine bado utakuta misingi yao mikubwa ni kukosea adabu waliotangulia, na hawa nao pia kila walivyo na mabaya yote ya kukufurisha na kufanyaje, lakini hili la kukosa adabu pia wako nalo dhahiri shahiri, kuwakosea adabu watu wakubwa, kwa maana maimamu, mitume na kila kitu. Mwenyezi Mungu atupe fahamu ya kuweza kuepuka hizi itikadi za ajabu ajabu, ili angalau tuweze kuwa wastaarabu. Wewe waweza kumshika shingo wa Imam Shafi kwa lipi? Manake wewe una ilmu kubwa sana kiasi kwamba mambo ya ajabu, mambo ya kipuuzi. Lakini kwa mtu aliwahi anazo klipu zake wahi kuzisikia siku moja, nikawa nalia mimi kama vile ndo ndia sasa maneno yale, wallahi. Mwenyezi Mungu atunusuru na anusuru vizazi vyetu na watu kama hawa, kwa sababu msingi waliokamatia wa kuja kuwateka watu ni mbaya, ni wa hatari. Watu wetu wana njaa, alafu watu wetu hawataki kusoma. Kwa hiyo mtu, na ukishakuwa mjinga na ukishakuwa na njaa, una sababu nyingi kweli kweli za kukuingiza kwenye upotevu. Njaa yenyewe ni sababu ya kwenda popote kufanya lolote. Ujinga wenyewe ni sababu ya kwenda popote kufanya lolote. Mwenyezi Mungu pia awape ilhamu wazazi kuwasomesha watoto wao dini na watoto kuipenda hiyo dini. Lakini Imam Shafi ametajwa ni katika watu watukufu, na Imamu Maliki na Nu'man, maanake ni Imamu Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit, wa Ahmad ibn Hanbal na Imamu Ahmad bin Hanbal, wa Sufyan na Sufyan, wa ghairuhum min sairi al-aimma, na wasiokuwa wao katika maimamu waliosalia, ala huda, wako juu ya uongofu. Wal ikhtilafu rahma, na ikhtilafu ni rehma. Waweza kusema kwamba mbona kuna sehemu imamu huyu kasema hivi na imamu huyu kasema hivi, kwa hiyo huyu aliyesema hivi labda ndo kasema kweli, ukasema hivi. Cha ajabu ni kwamba hawa wenzetu wakija wakimkamata mmoja, yule mwingine wanamtukana tena matusi kabisa, bila mambo ya kipuuzi. Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuyasikia haya na kuyaingiza katika vifua vyetu, na Mwenyezi Mungu pia atupe taufiki ya kujua thamani za kila aliyetuzidi kwa daraja la kielimu, kwa daraja la kiumri, kwa daraja la chochote miongoni mwa daraja. Na kufikia hapa tuishie kwa leo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.